Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana flavor zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Konde Boy, tuko na Jeshi, tuko na Harmonize. Harmonize bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa ujumbe ambao unamhusu au unawahusu wasanii wote ambao hawamiliki Range. Kama ni msanii kutokea East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda ambaye hamiliki Range. Kama haumiliki Range, Harmonize anakuambia ewe msanii wa Tanzania ambaye haumiliki Range, naomba ufute namba yangu ya simu, lakini pia sitaki urafiki na mtu yeyote ambaye hamiliki Range. Ni maneno ya Konde Boy. Kwa Harmonize yeye kwa upande wake, Range ndo gari pekee ambayo inaonekana kwake ni ya thamani kubwa sana. Lakini pia anakwambia yeye pia ni miongoni mwa watu ambao amekuwa wa kwanza kuweza kuinspire watu wengi kununua Range, wa sasa wasanii. Sasa hapo kiwa naona watu wengi japokuwa ameandika kwenye Insta story, ila watu wengi wanamkataa kwa sababu Range, kwamba Harmonize baada ya kuposti zile Range zake Kajala 1 and 2 na ndo akawa ameinspire wasanii wengi kuanza kununua Range, kwamba wasanii before hawakuwa na Range. Sio kwamba walikuwa nazo, sema tu ni kwamba ile show off za kuonyesha walikuwa kuna watu ambao wana magari ila kuonyesha kwamba mimi na gari hili inakuwa wanakuwa hawana time hiyo. Tamzungumzia msanii kama Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz amenunua Range yake ya kwanza kabla hata ya Harmonize hajanunua zile Range 1 and 2. Kabla hajanunua, Ommy Dimpoz alionekana akiwa na Range. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Ommy Dimpoz ndio msanii pekee ambaye alianza kununua Range. Yaani si msanii wa kwanza by the way, kwa sababu sina utafiti mzuri, lakini Ommy Dimpoz amemtangulia Harmonize kuweza kununua Range. Baadaye akawa amefuata Harmonize akanunua pia, akaonekana akiwa amenunua Range Kajala 1 and 2, akampatia zawadi mpenzi wake Kajala. Lakini sasa hivi naona kila mtu ananunua Range na anakuambia kwamba yuko yeye, inaweza kuwa kwamba inaonekana kabisa Range Rover in town wame be inspired by me, yani yeye ndo ameinspire watu wengi ambao wanamiliki Range Rover, yeye ndo ameinspire wengi waweze kununua magari hayo ya aina ya Range. Na kama msanii kutoka East Africa na hauna gari aina ya Range, wewe humiliki Range, usiongee na mimi kabisa. Yani haitaki kuongea na mimi tena, na kama una namba yangu ya simu nitakao ufute kabisa, kwa sababu haumiliki Range. Sasa kwamba Range sasa hivi inamilikiwa na babies, inamilikiwa na wanawake, kwamba ni gari za wanawake sasa hivi. Sasa kwamba kwa hiyo inamaanisha kabisa wewe hufikia hata level za babies, hufikia hata level za wanawake, kwa sababu siku hizi kama magari kama Range yanamilikiwa na kina kuna Malaika Walikadomomo, kuna Esma, kuna Hamisa Mobetto, kuna Irene Uwoya, kuna Elizabeth Michael, kuna Nandy. Kwa hao ni madada ambao wanamiliki Range jamani, hao ni madada ambao wanamiliki Range. Lakini pia kuna Sishikiki, pia anamiliki Range. Kwa hiyo Harmonize anakuambia kwamba ewe msanii kutoka East Africa ambaye haumiliki Range Rover, kama wewe sio mmiliki wa Range Rover, usiongee na mimi kabisa, usiongee na mimi kabisa. Akasema kwamba kumbuka Range Rover sasa hivi ni za babies car, yani ni gari za wanawake, za madada. Hii inamaanisha kabisa kwamba kama wewe haumiliki Range, basi wewe unazidiwa level na babies, unazidiwa level na babies, maana babies wanakuwa level zao zipo juu kuliko wewe. Sasa kwamba inaonekana kabisa it's like everywhere, every Range, every Range Rover hapa mjini ime be inspired by mimi, Konde Boy Jeshi. Kwa maanake Jeshi anakwambia yeye ndo ameweza kuinspire watu wengi kuweza kumiliki hayo magari aina ya Range Rover. Huyo anasema kwamba I'm sure you know which baby I'm talking about. Najua mtakuwa mnajua ninamaanisha baby gani ninayemzungumzia hapa mjini. Ni Kajala Masanja. Inaonekana kidogo umeanza kujirudisha kwa Kajala Masanja. Baada ya kusema kwamba najua kabisa uhakika kwamba ninapoongelea baby mnajua nakuwa namuongelea nani. Ni Kajala Masanja. Taratibu naanzaga hivi, mwisho wa siku unarudi kwake. Unaanza taratibu hivi hivi, mwisho wa siku unarudi kwa Kajala Masanja tena. Kwa hiyo Harmonize anakuambia usiongee na yeye kama wewe haumiliki Range Rover. Na gari siku hizi za mababies, ni gari za mababies. Mababies akitaka Range Rover basi anamnunulia. Kwa hiyo mwanaume Rayvanny anamiliki Range Rover kweli? Kumbukumbu zangu zinaniambia kama vile mwamba Range Rover hana.
Kwa kama hana Range Rover manake asiongee na Harmonize kwa sababu hajafikia level za Konde Boy. Konde Boy anamiliki Range na Range hizo anawapatia mpaka na madada ambao anajisikia kumiliki Range anamnunulia. Maisha yanaendelea kama kawaida, maisha yanaendelea kama kawa kama kawaida. Wasio kwamba jamani, Konde Boy amerusha vijembe sasa jamani, umeona Konde Boy karusha vijembe kwamba asiyekuwa na Range asiongee naye kwa sababu yeye anaongea na watu ambao wanamiliki ma Range. Wasema kwamba msanii huna Range Rover, futa namba ya Harmonize. Lakini pia usiongee naye kabisa, hataki shobo na watu wasiokuwa na Range. Wasema kwamba this one is no longer huyu sio msanii tena but a crown. Who can he inspire with his amebaki na kiki za kijinga za mtandaoni. English yenyewe imemshinda. Before I inspire watu kujifundisha Kiingereza, yeye bado anafanya vitu vya kijinga tu, kiki za kijinga. Wasema ushamba ni mzigo sana. Ushamba ni mzigo sana, tena zigo la mavi kabisa. Wasema pesa za kupatia ukubwani ndio zinaletaga haya mambo. Yaani msanii mkubwa kama wewe una post kwenye page yako ya Instagram eti Range. Wasanii wangapi wa nje wanakuwa na kuona? Wasanii wangapi wa nje wanakutazama? Alafu wewe bila aibu una post eti kama huna gari ya Range, huna gari aina ya Range basi usiongee naye. Kwa kitu gani hasa ambacho ni special kwako? Unajikuta nani kwanza kwa mfano? Wasa kwamba Range Rover ni cheaper than Rolls Royce but he is a village boy, he has zero crew. Yani hana akili vizuri, huyu ni brainless. Yani kwamba mwamba ukiangalia gari ya Diamond ile Rolls Royce pamoja na hizi Range, Rolls Royce ina gharama kubwa sana ukilinganisha na hii gari ya mshikaji, lakini yeye anaiona kama vile gari yake ni ya thamani. Hizo Range ni za thamani sana kuliko gari ambazo Diamond pia anakuwa anazimiliki. Ni ujinga mtupu anamwambia. Kwa hiyo aache ujinga. Atafute awe na akili na afikirie kitu cha kuongea kabla hajaandika kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni fire, mambo ni hatari kubwa. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Ni sio mwongeaji sana. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka kwa Konde Boy kwamba watu wote ambao hawamiliki Range, gari ambazo zinamilikiwa na mababies, gari ambazo zinamilikiwa na wadada warembo. Harmonize anakuambia kama wewe ni mshikaji wake haumiliki Range basi usiongee naye tena. Kwa sababu siku hizi yeye anakuambia ndio ameinspire madada watu wengi mjini kumiliki Range. Mwanzoni hawakuwepo nazo, ila this time yeye ndio kafanya juu chini, ameinspire watu wengi wameamua kununua magari aina ya Range na maisha ndio hivyo. Sasa hivi unaona kila mtu anamiliki Range mjini, kila mtu Range, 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 Range. Hizo ni comment za watu, weka maoni yako hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you